Unampikia Shemela,
Ah. Na watu washafaidi chakula changu, watu wengi washafaidi chakula changu.
pikia watu.
Alafu uzuri ni kwamba ninapopika watu wengi napata wageni. Hata siwaiti.
Ni mgeni gani ambaye
Nikipika tunapata wageni.
acha. Ni mgeni gani ambaye ni celebrity amewahi kula msosi wako?
Hmm? Wasanii wa Kings. Wasanii wa Kings nishawapikia sana.
Wasanii wa Kings. Okay.
Nani mwingine kuja nyumbani? Nimekula chakula changu. Sikumbuki kiukweli kwa sababu miaka
Nje ya Kings ili nikafanya ushilawani.
Eh? Nini?
Ili nikafanya ushilawani nikaulize sasa. Bwana, msosi wa Kiba mtamu.
Nishai kupika na najitahidi nadhani, lakini chakula pia kinakuwa kitamu.
Ulijifunzaje?
Mamangu alikuwa ananionyesha vitu vingi sana akiwa anapika, na nilikuwa muda mwingine napenda kujua chakula kama nikikipenda hivi nakuwa naulizia kitu gani na nini. Lakini pia siku moja nishai ku create chakula ni mwenyewe nikiwa UK na familia yangu.
Acha.
Kwa hivyo ya
Ulimix nini na nini? Mpaka mayai, cheese, viazi.
mayai, cheese, viazi, paprika na vitu vingine, vitu vingi. Siwezi
Na kikawa vizuri, watu wakala fresh.
kama nilikula mimi na jamaa naenda nikamwamsha kabisa kwa sababu tulikuwa tunakaa wawili. Umeelewa? Tulikuwa tunakaa wawili. Sasa hiyo sehemu ambayo nilikuwa napika hicho chakula ndo ilibidi jamani muamshe, na nilipomwamsha akawa na energy kweli kweli, kwa sababu alirudi asubuhi tu saa 5 ile ile alipokula akawa amechangamka sana, kile chakula alikipenda sana.
Acha.
Nilikiinvent.
Kinaitwaje?
Sikukipa jina lakini nilikitengeneza tu.
Mayai, cheese,
Viazi, alafu kuna nani pia niliweka.
viazi, mbatata
Kuna nyama fulani.
ya kusaga, yani ya kusaga beef, nyama ya kusaga na mafuta kidogo.
Nadhani kuna nyama ya kusaga ilikuwa ya kusaga. Nilitengeneza kitu
Ukiweka na chumvi kidogo utakuwa umepata kiba nini?
kitu
Kiba food. Kiba taste.
lakini sasa unapikaje?
Kiba flavor.
Unajua kuna time ya kupika sasa hivi, kuna time ya kuweka kitu, kuna time ya kuweka kitu, kuna time ya kuongeza kitu fulani. Huwezi jua.
Tutoe kitabu cha mapishi.
Wewe ni hivyo mzee.
Yeah man, yes. Hapa inaitwa Tunalinda Views. Tunalinda what? Tunalinda Views. Niko na King Kiba na hivi karibuni ama tuseme sasa hivi yuko katika msimu wa kusherehekea miaka 17 tangu aingie town kabisa.
Pale pale.
Pale pale.
Yaani ukinani tu mimi nasikia harufu.
Kuna siku nilikuwa na kusikia ulikuwa unafanya interview wewe na Shemela, ukasema kwamba kuna mipango ya wewe kumtafutia kazi Bongo, lakini sasa hivi naona Shemela anaishi Mombasa kule, ukasema kwamba anafanya kazi. Sasa nikasema mtoto wa downtown vipi, au
Upate hata information moja.
ulikuwa mawapi mzee baba?
Hamna maamuzi tu, kila kitu kina change kama watu wanavyo change. Umeelewa? Ni maamuzi tu, nimeona ni kwamba ni maamuzi.
Afanye kazi kule.
Ni maamuzi. Yeah. Of course nilikuwa nilisafiri kwa muda kidogo. Nikasema acha nimwache nyumbani, lakini kwa kumwacha kule nyumbani kwao asikae bure, kwa sababu bado atakuwa ni kutoka kwenye serikali, kufanya kazi serikalini. Nikawa nafanya kwa muda, lakini sasa niliporudi nikaona ina work vizuri tu, sema haina shida basi.
Akae huko huko.
Aendelee kukaa kidogo, lakini anakuja na kuondoka, lakini nikawa nakwenda. Yeah.
Mara kibao nimesikia watu wakikuhusisha, mara unatoka na huyu, kutoka na huyu. Wengine hapa tutakuja kupigwa na pingu hapa hapa tukiwataja. Umeona? Mara huyu, mara hivi Kijagula hivi na hivi na hivi. Una mix mix mouse, yani kwamba vile Shemela akiwa na nani huku.
Hapana, mimi sio mtu wa hizo mambo. Na nimeona kuna katika social media kuna wanawake wengine ambao hawasoi.
Nasemaje? Nasikia kwamba una ukaribu na baadhi ya viongozi wa serikali za Afrika Mashariki hapa.
Mimi unasikia?
Nasikia
Hapana. Hapana, sio kweli.
hakuna hata mmoja.
Ni wengi wao ni mafans na nini, na tunafahamiana, tunasalimiana, lakini unaposema ukaribu unaiweka kama as in Sana hapana.
Man,
Tunaheshimiana na wanaenjoy muziki wangu na supporters wengi sana. Nisingependa kuwataja majina lakini ni wachapakazi, ni watu ambao wananipa mawazo mawili matatu, lakini sio watu wangu wa karibu sana kama unavyosema.
Basi Mbeya huko anasema kwamba una ukaribu huo na eti sijui unajifunza wanakumenta unataka uingie kwenye siasa.
Kwenye siasa? Unajua siasa pia huwa ina sign. Lazima uwe kwanza, yani kila kiongozi ana sign yake katika uso.
Sign.
Ana sauti ya uongozi, ana muonekano wa uongozi kama unavyoona mambo yanavyoongozeka sasa hivi. Umenielewa? Kwa hivyo usishtuke mimi ukaniona kwenye uongozi, kwa sababu I believe na naweza kusimama katika hadhara ya watu nikaongea kitu kika make sense na watu wakielewa, lakini hayo yote ni mipango ya Mungu, wala watu wasiogope. Yeah.
Tunaelekea kwenye my election 2020 hapo. Utaingia mwaka huu? Gombea gombea hapo kati nini?
Mimi ni mwana CCM damu damu. Yaani nasema hivi kindaki ndaki, mimi ni mwana CCM damu damu.
Kindaki ndaki.
CCM imenitendea mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kuwa na unyonge wowote, siwezi kuwa na wasiwasi wala nini. Na nikisema bwana naingia katika siasa sasa. Mimi bwana, kama unavyoona kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba the way nilivyojiheshimisha kwa watu na nina uwezo pia kufanya mambo mengi tu kama nitaamua kuingia katika siasa. Ila mimi ni mwanamuziki na kitu ambacho ni priority kwangu nachokifanya, na lakini naelewa mambo ya hizo ya kwenda mambo ya siasa na vitu gani vinahitajika, lakini vile vile pia ni mwadilifu mkubwa sana kufanya kazi. Na vile vile ni muungwana.
Ndio.
Ukitaka nikutajie sifa zangu, mimi ni muungwana, mkweli, niko straight, sipindishi na kuchana, na kufanyia vitu ambavyo unahitaji kwamba umenipa labda, yani ukinipa hata mabilioni mimi unaikuta vile vile.
Unayafikisha.
Unaikuta vile vile. Lakini uzuri kwamba nikitungia mimi nakuelekeza mpaka jinsi ya kuimba.
Ah.
Yeah. Sasa ilipofika siku hiyo akaniambia nisindikize naenda kurekodi nyimbo. Nikamwambia sawa, tunakusindikiza. Sasa kwenda kumsindikiza yani sijui ikatokea tu. Maybe akamaliza kuingiza nyimbo akasema ah, naye kaimba basi kidogo. Tenda kuimba nini mashairi yote umeimba wewe na mimi sijui hata kitu gani. Ameniambia nenda kaimba hivyo hivyo. Nenda nikapiga freestyle.
Okay.
Ile freestyle ndio hiyo ikatokea mpaka sasa hivi ikawa iko verse na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa nifanye mimi na AB Skills. Lakini baada ya hapo tukatoka tukarudi nyumbani. Sasa hivi akiwa excited, yani akiwa na furaha, anapenda kushare vitu na Mr. Blue. Sababu ni watu ambao wameshibana, ni vitu kama hivyo, na Mr. Blue ni kama ni ndugu yetu. Kutoka pale Enrico Straight tukapanda basi mpaka Magomeni. Magomeni Mr.
Wewe na Enrico.
Blue alikuwa anakaa Magomeni kipindi hicho. Tukaenda mpaka kwao. Bwana, hebu sikiliza hii ngoma nimefanya na Ali. Ali huyu huyu, Ali huyu, Ali huyu. Sasa ndo tunaingia ndani. Blue ndo anamkuta. Umeelewa? Sasa ndo kwa mara ya kwanza nakutana tena na Mr. Blue akiwa katika muonekano mwingine. Alafu haamini kile kitu mimi ambacho nimefanya. Basi nyimbo
Alikuwa mwanao before.
yeah, Mr. Blue ni kama ni family friends wa zamani. Mamangu na mamake pia walikuwa wanafahamiana, marehemu mamake. Na vile vile Mr. Blue alikuwa anaingia kwetu kama mimi ninavyoingia nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo yani. Sasa Blue aliposikia ile ngoma akasema mimi nataka nikae huko. Hii nyimbo kali. Umeona eh? Japokuwa before tulikuwa tunatafuta jinsi gani ya ku penetrate katika hii game. Mimi bahati tu imetokea, watu wakapenda nini jinsi nilivyokuwa nimeimba, japokuwa nilikuwa kayang yang na nini. Sasa bosi wake Mr. Blue ambaye ni Jilava akanihitaji. Sasa bwana mlete huyu. Pale ndo G akanichukua, namshukuru sana. Akanichukua akanikubali na vitu ambavyo baada ya kusikia ile ngoma
Baada ya kuisikia ile ngoma sasa. Inaitwaje hiyo?
Malia hivyo bwana, unajua Malia.
Okay, yeah.
Kwa hivyo na mimi akanipa nani offer ya kurekodi kwa Enrico, nikarekodi nyimbo ya kwanza ambayo Dully Sykes alikuwa akizungumzia siku ile wakati nafanya interview. I mean naongea live na nani na mashabiki na fans, yeah, Instagram.
Live Instagram.
Nilikwenda nikarekodi pale, I mean nilipata beats Tengenezewa beat, nikarudi nyumbani sasa nikawa nafanya mazoezi. Kufanya mazoezi